Mimi ni Mr. Kimbikimbi. Kwa hii maisha yenye tunaishi kwa hii dunia, usitarajia kila mtu akupende. Kuna wengine watakuchukia bila makosa, kuna wengine watachukia chenye Mungu ameweka ndani yako. Hiyo iko. Mama anashikanga mimba miezi 9, na kuna watu wanachukia mtoto tu bure hata hajazaliwa. Leo nataka kusema hivi, ukweli ya maneno, Ruto, economy imeharibika chini ya uongozi wa William Ruto, ni ukweli. Lakini Biblia inasema aje? Kwa kitabu ya Mathayo 28 mlango wa 9 ikiteremuka hapo chini, ombea adui yako, nisomesha ni ukweli. Mtu mwenye amekusaidia kwa hii maisha, kama unakuwa ukipata mahali mtu anampangia mabaya, tafadhali simama naye kwa maombi. Taifa la Kenya, sisi kama Wakalenjin, sisi kama watu wa kutoka Rift Valley, bonde la Ufa, tunamuombea Mungu William Ruto saa hii, sababu kuna watu wanapanga kikundi ya kummaliza president wetu. For the first time nimemuita president. I'm addressing the nation. I'm not addressing only Jacaranda, because Jacaranda is international. Are you getting that right?
Na tulisema kae hapo 1000 years hata
Are you getting that right? Sasa tafadhali Pastor Ezekiel, Pastor Mackenzie, Pastor Ng'ang'a, Pastor Stephen Juma, Pastor Manyoro, Pastor Kanyari, tafadhali Margaret Wanjiru ni mkora, tafadhali simameni na imani muombe William Ruto, sababu kitu ya kwanza, Kenya bila Ruto sio Kenya.
na ule wa Shakahola Margaret Wanjiru.
Ruto kama sio president, ianguke kwa Gachagua. Hiyo kitu kianguka kwa Gachagua.
Oh, hey.
Mnaonanga venye
Watu
Gachagua anasiaga mahindi, atawasiaga kama mahindi.
hata anameza mate.
Mnaona Gachagua hata akienda kanisa watu wanainama wakisujudu, yeye anachungulia. Mnaona Gachagua ameanza mpaka kukopi nguo za Ruto, ameanza kuvaa outfit yenye ni ya Ruto.
Fitting. Fitting.
Mimi kama Mjaluo, Mnandi, Mkalenjin wa Kenya kwa jumla, shikaneni mkono tumuombe President William Ruto apone. Namwambia William Ruto sababu hata yeye anajua kuomba, hii safari ni ndefu.
Na chabu.
Wacha Chebukati aende. Chebukati aende. Fadhi Ruto 1124 years.
Ukikaa kwa hiyo kiti hata usitoke na ukae hapo
Ya pili, mahali tumefika saa hii tunaona kama watu wenye wamekuwa displaced na maji, hii mfuriko ilikuwa juzi, watu wamefukuzwa, wengine walikuwa wanalala kwa social hall, wamefukuzwa, wanalala nje na watoto. Watu wanalala nje na watoto na hawana nyumba, hawana kazi, watoto hawaendi shule, watoto wanateseka, na tuko na serikali. Tunataka serikali yenye inafanyia raia wa kawaida kazi. Kama huko Lower Savannah, Lower Savannah iko Embakasi East.
kwa Embakasi East
Babu Owino ameshughulikia ma mentally and highly trained disposed IDPs. Babu Owino amewashughulikia. Tunashukuru bwana Babu Owino.
mpaka maalbino, mpaka maalbino.
Haya, mnajua tuko na Ogonda pia ameshughulikia, na yeye hajakuwa MCA. Ameshughulikia mentally displaced IDP. Hapa Lower Savannah tunamwambia Mheshimiwa Magoba, tumekupatia 24 hours uresign, ama hao wamama wenye wanalala kwa kiwanja na watoto. Mama chifu ni nani? Anafukuza wamama juu ni wa Kikuyu. Chifu wa Lower Savannah Soweto anafukuza wamama sababu hao wamama wana nguvu, wako na watoto wadogo. Tunaomba Babu Owino, ingilia hii kitu, Tunaomba OCS wa Lower Savannah Soweto, ingilia hii kitu. Wamama wanalala kwa kiwanja na watoto.
Na mvua inanyesha.
Chifu ni nani? Alizaliwa na mama ama alizaliwa na mbaba? Chifu ni Mkisii, amekuja kuoa Wajaluo Soweto. Wamama wenye wamefukuzwa pale ni Wajaluo na Waluhya. Kwani nyinyi na nyinyi Wajaluo na Waluhya, nyinyi ndio ni lazima muishi kwa mto? Ni lazima mfuate mtu muishi kwa mto? Yawa! Saa hii mmeenda kuishi kwa mto. Saa hii mmefukuzwa nje. Saa hii wako hapa gine kwa hip. Saa hii ukipigia MC anakuambia ngoja kidogo ni wa meeting. Chief naye anaongea ni kama yeye ni MP, tunapiga matako yake.
Kwanza uchipa nafaa toka
Unampigia huyo chief simu asaidie wa mama.
mguu yake kwa ground apige.
Chief wa Lower Savannah, siku zako zinahesabika. Kuna mtu alikuwa mbele yako.
Your days have been numbered.
Kuna mtu alikuwa mbele yako.
We chief, your days have been numbered.
Alikuwa mkatili kukuliko. Ya tatu, nikimalizia, vijana kwa jumla wa Kenya, ni wakati wa vijana kushikana mkono. Kama wewe ni kijana Mjaluo, kama wewe unatoka Nyanza, tafadhali, we want to form a movement, the movement that will unite all young people from Nyanza, be it Mjaluo,
Kisii,
be it Okemunyaibare, be it Aka Abadu Mundu Humundu.
Wakwito,
We want to unite all youths across Kenya. Vijana tukuwe na sauti moja.
mpaka kijana wa Ogola,
Vijana si ndio tunaumia, si ndio tunanyamaza.
mpaka kijana wa Ogola.
Hata wewe ni kijana. Kijana wa Ogola ni kijana, umesema mzuri. So tunataka vijana wote waungane mkono. Ya mwisho, ya mwisho, girl child life matter. Tuna appeal wadogo na kuwaua mabibi zao. Tafadhali tuna appeal government isimame na sisi kwa maombi. Mpaka imefika kiwango mimi sitamani kuzaa mtoto msichana,
Inaleta shida kila saa.
sababu nikiona wanaume, ukisimama hapo kwa njia unaona mtu amefinya mtoto mdogo kwa kona. Serikali fungua macho.
Yalisema ati wanaume waoane.
Ya mwisho. Mahali tumefika saa hii, hii ni mkondo wa mwisho, tena ni mkondo wa lala salama. Yesu anarudi. Asante Kalonzo, tulia kidogo. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Kuna shida moja yenye inaharibu ndoa za watu hapa Kenya. Umekutana na msichana, msichana anakuambia lazima aoge ndio ukuwe na yeye. Wakati anaosa gine sana malimwaga, ukiosa switi unaosa utamu, ukiosa utamu utakula nini? Sasa serikali ya William Ruto imeoswa utamu yake imeisha. Sasa sasa tunakula tu baksis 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 baksis. Sasa.